Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tunaingia katika sehemu ya tatu kufafanua kitabu cha Khazinatul Qadima. Sehemu ya tatu wameweka dua za malaika, tasbihi za malaika. Ndugu yangu, ukitaka kufanya kazi yoyote, hakikisha hizi tasbihi za malaika unazisoma, kwa sababu kila siku kuna mtawala ambaye anatawala katika siku hiyo. Mfano, siku ya Jumamosi anatawala malaika ambaye anaitwa Maimuna. Maimuna ni wa juu, yaani Maimuna ndo wa chini, alafu kuna malaika wa juu ambaye anaitwa Robert. Sasa hawa malaika jinsi walivyo, kila tasbihi, yani kila malaika ana tasbihi yake na ana siku yake. Ukitaka kufanya kazi amal za namna yoyote zile, labda ya kuvuta mpenzi, labda ya kumtibu mgonjwa au nini, unasoma zile tasbihi za malaika wa yule siku ambaye ameitawala ile siku. Utakapoisoma kisha baada ya hapo ndio sasa unaendelea kufanya ile kazi, unakuta kazi yako inakuletea majibu kwa haraka. Sawa ndugu yangu, hii ndio siri ambayo ipo katika kitabu hiki cha Khazinatul Qadima. Wamekuwekea pale nyiradi zake na uradi wake wa kusoma na ile tasbihi ya malaika wamekuwekea pale, malaika kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya saba wamekuwekea, na hizi zinakuwa zinamsaidia sana mtabibu kipindi anapotaka kufanya kazi, kwanza aanze na zile.